Kazi mojawapo kubwa nitakayoifanya kwenye nafasi ya chama, natambua nyinyi wajumbe ndio mmekibeba chama na mnafanya kazi kubwa ya kukijenga chama. Mkinipa nafasi hiyo, kuanzia ngazi za mabalozi, ngazi za wajumbe, ngazi za viongozi wa matawi, najua wengi mnajitolea, na kwa sababu mkinipa nafasi hiyo, mimi nitaendelea kuwa na connection, nitaendelea kufanya kazi zaidi za kibunge. Sehemu ya mapato yangu nitasaidia kazi za utendaji kazi wa chama kwenye maeneo mbalimbali ya ngazi hizi za mwanzoni. Hiyo ni ahadi yangu ya kwanza. Lakini ya pili, natambua wakina mama, wakina baba, vijana, mmekuwa mkifanya kazi zenu kwa shida, mnajibangaiza, mnahangaika na mikopo umiza wakina mama. Hii mikopo inawafanya mkose raha kwenye maisha yenu. Nikiwa mbunge pale, mikopo ile ya asilimia 10 pamoja na mfuko wa jimbo nitasaidia na kutafuta connection zingine ili mikopo hiyo iwe mirahisi kwenu kufanya kazi na mpate kwa wakati, ili msipate hii mikopo umiza. Mimi sio yule mbunge ukipigiwa simu unasema niko kwenye kikao, alafu sipigi simu. Mimi ni mbunge, simu yangu iko masaa 24 na nyinyi ni mashahidi. Nilivyokuwa hapa niliwatetea wamachinga, nikashtakiwa na watu 100 hapo kwa ajili ya wamachinga wafanye kazi, na mliona wamachinga wanaendelea kupata riziki. Nilipokuwa hapa, pamoja kwamba nilikuwa kwa mama wa kambo, kuna wakati kwenye masuala ya afya nilisaidia hata kupeleka vitanda pale, lakini nilikuwa kwa mama wa kambo mlinibana sana, mkagoma na vitanda, lakini baadaye mkiwa wajawazito mlikuwa mnalala pamoja kwamba mnaandikwa Msigwa. Kazi ile nilikuwa nafanya nikiwa kwa mama wa kambo, nguvu ile ile ambayo mmeniona katika muda mfupi nilioingia Chama cha Mapinduzi, bunduki iliyokuwa nashambulia Chama cha Mapinduzi nimegeuzia naishambulia Chadema. Chadema sasa hivi imepasuka, ipo mjini hapa Mbowe, mnamsikia? Nimeishambulia vizuri sana. Sasa mimi ni kada mwenzenu. Sasa kwa sababu mlisema nilifanya kazi vizuri, nitaendelea kufanya kazi za kibunge kama ambavyo mimi ndio mwanzilishi wa barabara ya kwenda Ruaha National Park ambayo iko kwenye process za kujenga. Mimi ndio mwanzilishi wa uwanja wa ndege mwaka 2005 kabla hata sijaingia Chadema. Hoja yenu nilieneza mji mzima, nilikuwa naongea Country FM pale zamani. Mimi ndio mwanzilishi wa barabara ya bypass pale. Wakati wa kipindi changu hata maji ya JR ndio yaliletwa hapa, kulikuwa na kipindupindu. Nilifanya kazi kwa weledi, mliniona. Kwa hiyo mimi hamwendi kujifunza, hamwendi kupeleka mtu majaribioni. Mmemwona askari akifanya kazi, mfungaji mzuri. Ndio maana walisema mlete Msigwa. Walisema mlete Msigwa ili ajacheze ni mpira.